Wakishafurahi wale, wewe mambo yako atazidi kwenda, na wale wa kwake yeye watakuja kwako na watakuletea riziki zaidi ya ile.
Kuna siri yoyote kati ya uchawi, yani mchawi na mganga? Nishakusikia hizo story kwamba mganga na mchawi ndio wote wale wale.
Ehe, hiyo siri ipo, alafu na watu hapo wanadanganyana. Sawa eh? Mganga anabaki kuwa mganga, ila mganga hawezi kuwa mchawi, ila mchawi anaweza kukuwa kopi ya mganga, na mganga atabaki kuwa mganga, hawezi kuwa mchawi, ila mchawi anaweza kukuwa mganga, kujifanya mganga akachukua kopi ya kivuli cha mganga. Sababu ni hivi, mganga sifa yake ya kwanza achukui rushwa. Sawa? Mganga sifa yake ya kwanza achukui rushwa. Maana ya rushwa kwamba mgonjwa amekuja kilingeni kwako, wale wachawi waliomloga wanatakiwa wewe, watakuja usiku watakwambia huyu ni mali yetu sisi, kwa hiyo chukua hela, huyu simtibie. Mganga hicho hafanyi. Anaelewa vizuri? Ila utapokuwa mchawi hela unachukua, ila pale umekaa kilingeni kwa kivuli cha mganga.
Ishu ya kusema kwamba waganga ana uwezo ukaenda kwa mganga akaenda akakuta labda tatizo lako labda ni la kawaida, akakufanyia ubaya, akakuwekea uchawi, alafu baadaye anajua lazima utarudi kwake ili akutibie, ili umwamini, alafu aendelee kula pesa yako.
Sio mganga huyo, huyo mchawi.
Kwa maana mganga yeye hadhuru mtu.
Mganga azulu. Na mganga mwenye majini hafanyi hivyo. Ila ukienda sehemu ukimkuta mganga, kwa sababu wapo waganga wengine hao ndio sio waganga. Anaweza akakaa ofisini kwake hapa aoni jambo linaloendelea, akachukua dawa zake, uchawi wake. Sasa unakuwa ni uchawi, utaenda kumwaga barabarani, mtu akipita kaumia, anaugua pale, anaumwa, hauwezi kwenda sehemu nyingine, kama mpelekeni pale kwa mganga. Anaelewa vizuri? Akienda pale ataambia bwana, tatizo lako ni hili, unatakiwa utoe kiasi hichi. Sawa, kumbe mchezo kwa uchezaji mwenyewe. Kwa hiyo anakupangusa kile kitu. Sawa, yeye kachukua riziki yake, wewe unaondoka kweli, unaondoka kweli bwana mzima. Anaelewa vizuri? Njoo wapo wengine wana mazingaombo. Sawa? Mazingaombo yanakuaje? Kwamba anakuambia hapa una kitu, hicho kitu hicho kinakutembea. Ila ukimwangalia vizuri mkononi labda kabana kitu hapa. Anakufanya hivi akikutoa, kumbe kile kitu alikuwa nacho mkononi. Au kuna kitu kingine alikubana mdomoni. Akifanya puka tema huko, kumbe kile kitu alikiweka mdomoni. Sasa huyo sio mganga, huyo ni mtu wa mazingaombo.
Anacheza na akili.
Anacheza na akili za watu. Kwa hicho ndio kinakuwa watu wanashindwa kupona. Lakini uchawi unapokuwa mwilini, sifa ya kwanza uchawi utoke, lazima kwanza utumie dawa. Ndio maana unanikuta mimi hapa sijajaza matunguli, nimejaza dawa. Unaelewa vizuri? Maana ya kujaza dawa, kwa sababu leo sawa sawa umeenda hospitali. Hospitali mwenyewe muda mwingine unakwenda, unapewa dawa ya kwanza hujapata jibu. Daktari anakurudi tena akwambia, ile tatizo bwana bado. Hebu kaa tuangalie vizuri. Atakupa dawa nyingine. Unaelewa vizuri? Mpaka yeye mwenyewe muda mwingine daktari anakuambia, bwana hii tatizo. Anaweza kukupa dawa zaidi ya tatu lakini jibu hajapata. Tatizo hilo lipo. Umesikia vizuri? Tatizo hilo lipo. Kwa hiyo unaweza ukaja mgonjwa, pini aliyologwa mgonjwa, utatumia dawa ya kwanza, hajapata jibu. Utampa dawa pia hajapata jibu, ila dawa ya tatu utapata jibu. Na ndio maana kwa waganga ukija, mganga wa kweli lazima kwanza kuogeshe dawa ya kwanza, afu anakuambia tulia pale. Alafu anaangalia. Muda mwingine mtu kifungo kimefichwa cha ugonjwa. Unaelewa vizuri? Kinapofichwa kifungo cha ugonjwa, ina maana wewe huwezi kumwopa. Ila ukianza mpaka ujue kifungo cha ugonjwa kipoje, ina maana kwanza kuna dawa anatakiwa ile umzindue. Aoge ile dawa umzingue. Unapomzingua ndio utakuja kujua tatizo hili. Ndio kuna dawa inaitwa mwopo wa habari. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja unaitengeneza ile dawa unamuogesha. Unapomuogesha ndio unapata habari zake, mwingine anakuwa kafichwa. Unaelewa vizuri? Anapofichwa sasa unajuaje shida? Kwa hiyo unataka kuna dawa umuogeshe ili umzingue, yani umgeuze. Ndio utakuja kujua kumbe shida ni ile. Ndio sasa pale unatibia. Sasa usipojua hivyo ina maana utakuwa unabahatisha. Ndio mwisho wa siku mimi nimetembea kwa ganga 10. Kumbe network yake bwana hajajua.
Okay.
Ndio maana mimi wagonjwa wakija namuuliza wewe shida yako nini? Ataniambia bwana mimi kuna kitu kinanitembea hivi, si kinauma hivi, si kiko hivi. Kwa hiyo mimi nakuwa najua shida hiyo ni kitu fulani. Nitakupa dawa ya kwanza, nitakupa dawa ya pili, lazima upate jibu.
Na dawa hizi zinavyokuwa zinakuwa na mpangilio. Kama daktari ya hospitali anavyokupa dawa, anaweza kukujazia madawa, sio panado, sio nini, sio nini, sawa. Hata huku iko hivyo kwamba bwana unampa mkumbi, mkumbi huu kazi yake kukumba uchawi uliokopo mwilini, sawa. Namwekea na mfunguo, mfunguo kwa niaba ya kazi yake kufungua yale maradhi ili aweze kutoka. Namwekea na kiame, kiame kazi yake kuhamisha uchawi kwenye mwili wako utoke. Sio, naelewa vizuri. Kuna muda mwingine mgonjwa ule umelala kwenye mwili. Sasa kama ugonjwa umelala kwenye mwili, unatakiwa umpe dawa ili ulipue ule ugonjwa ujue una kasi gani. Kwa nataka dawa inatengenezwa ya design ya mlipo, unaitengeneza unampa anakunywa, unalipua ule ugonjwa. Unajua nguvu yake ukoje. Unaelewa vizuri? Lakini sasa watu sayansi wengine hamna. Mtu anapofika tu huyu anaumwa, huyu jini huyu. Jini huyo kakaaje? Jini huyo yupoje? Kaingiaje? Kafungwaje? Sasa hapa ndio unatakiwa utumie dawa hizo. Unavyotumia kwa sababu mwingine huwa anafungwa kwenye mwili. Unaelewa vizuri? Anapofungwa kwenye mwili ndio ile unajaribu kumtoa, kesho karudi tena. Kwa lazima uangalie key yake, password yake pale kwamba huyu jini kafungiwa.
Sawa. Turudi hapo hapo kwenye majini. Nataka unipe elimu kidogo kuhusiana na majini. Kwanza nataka kufahamu jini ni nani na ziko kuna aina ngapi za majini na wanazungumzaga watu majini wazuri wabaya. Tuanze kwanza, jini ni nani?
Jini ni kiumbe ambacho alichokiumba Mwenyezi Mungu cha kwanza. Na jini yupo ambaye mwanadamu anaweza akamtengeneza kwa niaba ya kumtesea mtu, kumtumia kwenye mambo yake. Anaunda jambo, mdudu yule anakaa naye, anamfuga, anamtuma kwa niaba ya kwenda kumfanyia mtu ubaya. Huyo ndio mtu mchawi. Kumzuru mtu, kumpiga mtu. Unaelewa vizuri? Ila jini yupo ambaye kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu. Ukikipata wewe kile kiumbe, maisha yako hayatoyumba. Ile kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu kikuwa kwenye mwili wako, mambo yako yanafanikiwa. Lazima ufanikiwe. Ni kile kiumbe chenye heri, kitakufanya wewe maisha yako yatakuwa mazuri. Kitakupa wewe mambo ya, kitakupa wewe ndoto, kitakupa wengine ndio mnaita maono. Kitakupa wewe maono. Yule ni jini ambaye alimuumba Mwenyezi Mungu. Sawa. Sasa hawa majini hawa ndio wana tabia tofauti, lakini mimi majini mimi naweka pande mbili tu. Ila tabia zile ndio wanabadilika. Ndio nazungumzia, utazungumzia majini ya bara, utazungumzia majini ya pwani. Ila katika mkondo wa majini wa bara kuna majini kila aina ya majini. Na tukizungumzia mkondo wa pwani kuna kila aina ya majini. Sawa? Pili, unapozungumzia labda subiani. Sawa? Huyu subiani unaweza ukamkuta bara, unaweza ukamkuta pwani. Na subiani huyu huyu unaweza ukamkuta subiani mbaya, unaweza ukamkuta subiani mzuri. Unaelewa vizuri? Huyu subiani kwa nini anakuwa mbaya? Kuna vitu vingine anaweza akaja kwako wewe, anapokaa yeye, wewe pale labda unaenda unakojoa mkojo ile sehemu alipo yeye. Ndio maana unaambiwa usipende sana kukojoa kwenye miti. Labda usipende sana sehemu iliyotulia ukapenda kukojoa. Unaelewa vizuri, unatakiwa uwe makini. Kwa hiyo wewe, yeye amekaa pale amestarehe, wewe unaenda unatoa haja yako ndogo pale. Yule umemwagia, umemchafua. Unapomchafua pale unategemea anarudi vipi kwako? Ndio pale anapokuingia wewe. Sawa? Na yeye anapotoka kule haingii yeye mzima. Yeye kwako analeta shoti zako. Muda mwingine unasikia mtu kakumba upepo wa jini. Unanielewa vizuri? Upepo wa jini ina maana yeye amekaa sehemu, kuna jambo alikuwa anafanya, kwa hiyo umekumbana naye. Ulivyokumbana naye hajaingia kwako. Yaani upepo wako, sababu ile jini ni asili yake ni moto. Kwa hiyo moto ule jasho lake, yani ile ulikukumba wewe mwanadamu kwako wewe ni maumivu makali, unakuwa unaungua. Sasa pale ndio unapoenda kwa mganga unatakiwa uangalie, bwana huyu ana upepo wa jini. Natakiwa nifanyaje? Ni utoe huu upepo, mtu aondoke apone. Sasa mwingine asiyojua anakuambia ule ni jini. Sasa unaanza kuweka madawa yako ya kumfusha yule, kumfanya yule, sasa ndio unasababisha sasa yule alikotoka kule, shoti zake sasa ndio zingie ndani ya mwili wako wewe. Ndio jini sasa ndio unasema jini kaingia kwenye mwili. Unanielewa vizuri? Ndio jini mbaya. Kumbe wewe ndio umesababisha sasa ile jini kaingia kwenye mwili wako, anakupa matatizo. Ndio sasa bwana nenda kwa fundi bwana, nimerudi kwa bwana, mambo ndio balaa, mwili wangu haueleweki. Kwa jini sasa umempa nyungu, umemuingiza ndani ya mwili. Ndio anakutesa mara mbili. Kingine unaweza ukamtoa jini, afu jini yule akaacha nyumba yake kwenye mwili wako. Unanielewa vizuri? Yeye atatoka lakini kaacha matatizo yake kwenye nyumba. Hiyo nyumba ina maumivu makali kuliko hata ile jini bora angebaki. Unaelewa vizuri? Sasa pale ndio natakiwa ile nyumba wewe uitoe. Uitoe yule mtu apone.
Unatakiwa uone pale, ukikurupuka yule unamuua. Na ukikurupuka yule unampa mateso. Sawa bwana? Na ndio maana nakwambia utofauti wa majini. Sasa hivi kuna mtu anakuambia analia jini, bwana kuna nini? Kuna jini maaba. Wapo jini maaba ambao wapo kabisa, ni tabia zao hizo zipo, anakaa barabarani, anakaa wapi, anakaa. Jini maaba huwa kwanza muda mwingine anapenda kukaa kwenye kioo unachojiangalia wewe. Na ndio maana watoto wa kike asilimia 90 wanakuwa na majini maaba. Unapokuwa kila wakati unapoangalia kioo, kila wakati unapoangalia kioo, yule jini maaba anaishi pale. Anakuwa anakuingia wewe. Ndio maana mtu anaambiwa usipende sana kuwa unakiangalia kioo. Zamani mimi utotoni baba alikuwa ananikataza usiku usiangalie kioo. Kwa sababu jini huwa anapenda kusimama kwenye kioo. Kwa hiyo unaposimama pale ndio anakuwa anakuingia yule. Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye wewe unajikuta mtoto wa kike unakutaka kaa kwenye kioo nusu saa mzima yani. Anacho maana anachokifanya hakuna. Anaelewa vizuri. Kwa hiyo matamanio yake pale anakuwa anavutiwa, anaona raha tu pale. Kumbe pale kuna kiumbe kimesimama.
Lisaa zima mtu
Sasa wewe ndio pale utajiuliza hapa, mtoto wa kike mbona kasimama pale kwenye kioo muda wote? Anajipamba nini? Kumbe pale kuna hali fulani ya shoti ile inamfanya yani ajisikie raha kwenye kioo, maana kajigeuza hivi. Muda mwingine anakuaga uchi kabisa mnyama yuko ndani kwake. Anajigeuza hivi, anajiangalia maumbile, anajiangalia hivi.
anaangalia maumbile,
Sasa pale sio akili yake. No, kuna kiumbe kiko pale kinamfanyia ile hali.
anacheza cheza maumbile,
Anacheza cheza, anajikaa hivi, anacheza cheza hivi. Yaani pale kuna kiumbe, yani kwenye kioo huwa kuna asili ya jini. Iko hivyo. Umeona bwana? Sasa kuna yupo jini yule jini maaba tu special. Alafu kuna jini maaba muda mwingine jini ya mtu anayemtengeneza. Bwana huyu jini anamtengeneza kwa makubaliano. Sawa bwana? Anachukua wewe kivuli chako, anachukua simu yako, kila kitu, anakwenda kaburini, anachukua mnyama.
nyama ya ng'ombe.
Yaani anachukua labda ng'ombe, labda mbuzi, kondoo, mnyama wote anakwenda naye pale kaburini. Sawa? Kuna jini anaishi kaburini. Anamuita yule jini, anaambia umeona hivi simu ya mtu hii? Kwa hiyo hii ni sadaka yako. Na hivi ni maumivu ambayo nataka ukampe yule mtu. Anaelewa vizuri? Kwa hiyo yule aliyeko pale alienda kufanya mambo yale, hata mule labda atakuwa ameenda na sindano, ameenda na nyembe, ameenda na vitu vyote pale. Sawa? Anaweza akaenda hata na damu ya ngamia. Yeye ukubwa wake ana uwezo wa kwake kwenda kukifanya kile kitu pale, ile jini ile aende kwako kukuumiza haraka. Kwa hiyo makubaliano yao watakubaliana pale na yule jini. Jini pale atakula vile vitu, atatoka na vile vitu alivyoviweka pale, jini atakuja atakuingizia wewe. Inawezekana muipo mwingine, kwa sababu kama huna kinga jini anaingia siku hiyo hiyo, malazi yake anakudumbukizia moja kwa moja kwenye mwili wako, alafu anaendelea kukutesa na mionzi yake. Wewe kule utaendelea kuteseka, utakuwa unaumwa. Sawa? Kwa ile nafsi kaibadilisha. Kwa hiyo wewe umechukua pale nafsi yake kaipeleka kule, yule kaingiza pale. Kwa yule jini sasa makubaliano ya pale anamwambia yule anataka uende ukamfanye ukajifanya jini maaba. Sawa? Pia yule anataka ukamtoe nje, yule ukampe chale. Kwa hiyo vitu unavyokubaliana navyo pale, ndio yule jini atakuja kwa tabia hiyo. Mwingine anamtengeneza anamweka njia panda, atamkusudia mtu fulani akipita atamuingia. Na kweli mtapita hata 20 hapo. Lakini utapofika wewe tu anakuingia. Atakapokuingia yeye atafanya yale makubaliano aliyokubaliana na yule mtu, kitu alichompa.